Ebana, Harmonize amekiri kushindwa kuhandle usingo, ama kwa tafsiri nyingine anatuthibitishia kwamba yeye kukaa bila mahusiano hawezi, kukaa bila kuwa na mpenzi hawezi. Harmonize kukaa bila kuwa na girlfriend hawezi kabisa. Na we mwenyewe unaelewa kwamba ni muda mchache sana tangu aachane na Kajala. Sidhani hata kama wiki mbili zimeshapita. Sasa hivi anakuambia kwamba hawezi kukaa kwenye mahusiano na anatuuliza kwamba afanye kitu gani, kwamba arudi zake Italy ama arudi kwa Mchaga ambaye ni Wolper. Hayo ni maswali ambayo ametuuliza katika Insta story yake. Ametuthibitishia hayo mambo yote ambayo nimekujuza hapa na kuletea ili tuweze kujadiliana. Lakini pia kama una cha kumshauri Harmonize ni ruksa, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa ni mangapi ambayo yametokea. And of course kila issue iliyokuwa inatokea nilikuwa najaribu kukusogezea kwa ukaribu zaidi ili na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. And katika Insta story yake sasa Harmonize ameandika hivi: I can't keep this single life no more. Nataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa. Nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Italy? Yaani anasema hawezi kukaa single, yaani hayawezi kabisa kumudu haya maisha ya usingo ama ya kuwa peke yake. Unaona, anataka kurudi nyumbani kwa sababu mkataa kwao mtumwa, na yeye ana nyumba mbili tu pekee. Kwa anasema tumshauri arudi Uchagani kule kwa Jacqueline Wolper au arudi Italy kwa Sara wake ambaye alifunga naye ndoa. Lakini hakuishia hapo, nyingine akaposti akasema nianze ukurasa mpya, yani anauliza kwamba aanze ukurasa mpya. Tukianza na hii hapa ya kwanza ya kuzungumza kwa habari ya kwamba yeye hata yani hawezi kukaa single, na anatuuliza na anasema kabisa kwamba mkataa kwao ni mtumwa. Sasa anasema na nyumba mbili. Ukiangalia hapa watu ambao amewatagi kwamba Uchagani ni kule kwa Jacqueline Wolper. Na Jacqueline Wolper sasa hivi tunafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano yake na ni very serious. Unaona kabisa yani ana focus zaidi kwenye maisha yake, biashara zake, ujasiriamali wake, lakini zaidi yuko na mpenzi wake, unaona, ambaye ni Rich Mitindo, I can say. Sasa unafahamu hata Wolper naye pia baada ya kuachana na Harmonize aliingia kwenye mahusiano hapa na yule Chidi Designer, lakini ndio hivyo akamvalisha pete, tukaja kugundua kwamba zilikuwa ni drama, sijui ni kiki, sijui ni vipi. Sasa hivi ametulia kwa Rich Mitindo, na ndio kama hivyo taarifa za chini chini tunaambia kwamba Wolper ati ana mtoto. Watu wanajiuliza kwamba Wolper amejifungua, hiyo mimba alibebea wapi? Mbona hatujawahi kuiona? Na je, ni mtoto wa nani? Wa Rich Mitindo ama ni nani? Yaani ngoja nisongee sana. Lakini ukirudi kwa upande wa Italy hapa anamzungumzia Sara. Sara ni yule ex wife wake ambaye Sara mwenyewe alithibitishia akatuambia kwamba bado hajapewa taraka, ila issue alikuwa anazifuatilia ili mradi aweze kupata taraka yake, lakini pia waweze kugawana vitu ambavyo walichuma pamoja. Sijajua kama mpaka sasa hivi tayari walishatalakiana ama ni vipi, na kama hawajatalakiana basi wana uwezo wa kwenda kuombana msamaha na kuanza ukurasa mpya. Na yeye mwenyewe unaelewa kabisa kwamba watu wameshaanza kumshauri Sara. Kuna siku nilikusogezea habari kwamba kwenye kila picha ambayo anaiposti Sara kwenye Instagram yake, watu wanaenda pale wanamplease kwamba aweze kurudisha moyo nyuma, arudiane na Harmonize. Lakini Harmonize kingine alichoandika hapa anasema nianze ukurasa mpya. Ukurasa mpya means ina maana asimwanze tena yule Mchaga ambaye ni Jacqueline Wolper, na asimwaze tena huyu ex wife wake hata kama bado hawajatalakiana, hata kama bado hawajapeana talaka, yani asimwanze, aanze ukurasa mpya kwamba atafute mwanamke mwingine ambaye atakayeanza naye kwa malengo zaidi na zaidi. Watu wanamshauri basi asiwe msanii, na hata kama asipokuwa msanii basi utakapokuwa naye usimuingize katika haya madrama makiki. Yani kuna yale maisha fulani mnatakiwa muyaishi na mambo mengine kama hayo. Wewe mwenyewe unafahamu wale wasanii ama wale mastaa ambao wapo kwenye mahusiano au wamefunga ndoa na watu ambao sio wasanii, mahusiano yao yanakuwa yanadumu. Yani wale ambao wanaweka vitu vyao privately, yani yanakuwa yanatulia sana kuliko watu ambao wanafanya nini, wana expose sana, especially hawa wasanii, yani wakiendapo wakiwa kwenye mahusiano star kwa star. Na mwenyewe Harmonize kuna siku alishai kuzungumza kwamba yani kwa habari ya kuwa kwenye mahusiano na msanii mwenzake ni kwamba yani hakuna mapenzi, yani kwamba mahusiano kati ya msanii na msanii, alisema kabisa kwamba hakuna mapenzi, zaidi ni kiki na kuibiana nyota. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba yeye kwa sasa hivi, kwa yote ambayo yaliyotokea, huenda kweli hatamani kabisa hata kurudiana na hawa ambao walishachana nao, lakini zaidi Hataki labda kudate na msanii tena ili asiweze kuyarudia haya ambayo yamerudiwa. Kwa hiyo ndo hivyo, hatujajua kama yuko serious ama ni vipi, lakini kama unavyofahamu unaweza ukaweka jambo hapo then caption wakakuandikia watu wengine, kwa maana kwamba kila mmoja na mapokeo yake. Na hata nimepitia kwa watu ambao wamerepost hizi, especially zile pages za udaku, kuna watu wengi sana wamecomment wanasema yeye bwana tutulize, tulishaanza kusahau mambo haya, wewe nawe unaanza kuturudisha nyuma. Mbona yani bado anamwambia kwamba anatafuta kiki, kwa nini asikae asitulie? Siku ngapi tu hizo mwanaume unalalamika kwamba huwezi kukaa single? Ni kitu gani ambacho anashindwa kukivumilia? Unajua ninachoamini mimi ni kwamba mtu ukishatoka kwenye sehemu fulani ambayo ulipitia maumivu, basi inatakiwa upate muda sana wa kutulia ili yale maumivu yaweze kupoa, lakini pia ujue unaanzaje, na hata huyo mtu ambaye unampata kwa ajili ya kuanza naye upya, basi iwe ni mtu ambaye ni unakaa unatafakari vizuri ili usirudie, yani yale ya nyuma yasijirudie, makosa yasijirudie. Lakini yeye ni mtu ambaye hataki hata kukaa kwanza na kutuliza kichwa, afikirie na yale maumivu yapungue, ndo aanze kunyanyua mguu tena ama ku move on na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa hivi tu yeye anatamani kwenda sehemu nyingine. And of course hata Mange Kimambi kwenye siku nilikusogezea story yake alikuwa anamshauri Harmonize kwamba yani kilichobaki sasa hivi harudi tu Italy Harmonize, yani aende akamuombe msamaha Sara, kwa maana Sara alimtoa chini akampandisha juu. Tunafahamu watu Sara walikuwa wanamuita kama sponsor kwa Harmonize kwa sababu alikuwa anamsupport mengi sana, na yule mwanamke alikuwa anajulikana kwamba ana pesa, na hata kutoka kule WCB kuwa na timu yake yeye mwenyewe, zile milioni 500 ambazo alikuwa anadaiwa ili kunanilia sasa kutoka rasmi kule, alizilipa Sara kwa jinsi ambavyo inasemekana. Na vitu vingi sana Sara alikuwa anamsupport, unaona. Sasa ni mwanamke ambaye watu wanasema anastahili kuendelea kuwa na Harmonize kwa sababu unafahamu hata wao walivyokuwa kwenye mahusiano, hizi drama ama story hizi kikikiki zilikuwa hazipo kabisa. Huenda Sara mwenyewe hakuwa anapenda hivyo vitu, na ndio maana labda walikuwa kwenye maisha yale ya private. Yani haya mambo yalikuwa hayapo kabisa kama tunayoona sasa hivi. Lakini alivyoanza kudate na Kajala, kwa kuwa wote ni wasanii, tukawa tunaona show off kibao kila sehemu, tukawa tunaona mastori mengi kuhusu wao. Sijajua Sara labda yeye alikuwa hapendi show off, lakini labda unajua kila mmoja anakuwa na style yake. Yule mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi ana sheria na taratibu zake, na kuna vitu ambavyo anavipenda na kuna vitu ambavyo havipendi. Ni tofauti na yule ambaye ulikuwa naye kipindi kile, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa kila mtu huwa ana lifestyle yake. Kwa huenda Sara alikuwa havipendi hivyo, na watu wanamshauri zaidi Harmonize aweze kurudi kwa Sara, lakini hata Sara pia watu wengi sana wanamshauri aweze yani hata kama Harmonize akija leo kesho kumuomba msamaha basi amkubalie, kwa sababu wao ndio watu ambao walikuwa wameshibana, and of course kila mmoja alikuwa anawafuatilia, walikuwa ni hawanaga kiki, hawanaga drama za nanilia, yani walikuwa ni watu ambao wapo kimya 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 sana. Hata Sara pia mwenyewe sio muongeaji, kwanza sio Mswahili, unaelewa. Sababu kubwa ambayo ilimfanya Sara atulie ni sio Mswahili. Unafahamu sisi wa Bongo mambo mengi sana, Uswahili mwingi sana, ndio maana kila kukicha tunakuwa na mambo fulani hivi, lakini maisha ya kizungu Sara ndo anayo. Kwa hiyo yani ilikuwa inamuia ngumu ku react kama vile ambavyo wabongo wanafanya nini, wana react. Naye pia huenda alikuwa anachoka kwa sababu kaolewa na mbongo, kwa hiyo kuna zile vitu ambavyo alikuwa anavipata, yani alikuwa tu ndio hivyo, yani hakuna namna, kwa kuwa nimeolewa na msanii ni mbongo, inabidi tu ni overcome, lakini unafahamu kwamba hata yeye pia alikuwa anapitia shida na mambo mengine kama haya. Anyway, ngoja niliache kwako. Harmonize anauliza, anasema ameshindwa kukaa, hawezi kukaa, hawezi kuyahandle maisha ya usingo. Je, wewe unamshauri nini? Arudi kule kwa Wolper? Na tunajua kabisa kwa Wolper sasa hivi hawezi kurudi kwa sababu Wolper yupo kwenye mahusiano yake ambayo ni serious. Lakini kwa huku Italy kwa Sara labda tuangalie hapo, au sasa hapa niseme hivi, je, arudi kwa Mchaga au atafute, I mean, arudi kwa Sara Muitali ama aanze ukurasa mwingine, yani atafute mwanamke mwingine kabisa. Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingi zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sala ziada nikutakia.